Rais alichokifanya, ametupa sisi deni kubwa sana, kwa maana katika siku zake chache ofisini aliweza kupandisha madaraja. Sasa ni wajibu wetu sisi watumishi wa umma kuhakikisha kwamba tunalipa deni hilo kwa kuchapa kazi kwa bidii. Tunalipa deni hilo la Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha tunatoa huduma iliyo bora kwa wananchi wetu ambao tunawasimamia, kwa sababu mtumishi wa umma yoyote kazi yake kubwa ni kutoa huduma. Sasa umepanda daraja, ulikuwa sijui daraja la pili umekuwa la kwanza, sijui ulikuwa senior 2 umekuwa 1, sijui umekuwa principal 2 umekuwa principal 1. Sawa, lakini je, majukumu unayoyatekeleza yanaendana na hiyo title uliyoiomba ambayo umesema unaistahili, ambayo serikali imekusikiliza na kukupatia? Narudia tena, nilianza kusema kuna haki na wajibu. Haki, mmedai promotion imefanyika. Je, wewe jiulize, unatimiza wajibu wako? Timizeni wajibu wenu, fanyeni kazi kwa bidii, kwa sababu nyinyi ni watoa huduma. Nyinyi ni watoa huduma, itoeni huduma ipasavyo kwa kutenda haki. Tuwe tuna mentality ya uchapa kazi, kutoa 100%.
Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii tena kukushukuru kuja kututembelea na kuongea na watumishi katika hii halmashauri ya mji Kibaha. Tukutakie safari njema kuelekea halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Karibu tena, sisi ni karibu unapopita. Ukipita mara moja hapa, kama tuna letu jambo tunakuambia. Asante sana, ninashukuru na niseme kuwa nimeahirisha mkutano.
Bidii ya kazi, uadilifu kazini, ndio nguzo imara ya mafanikio yetu.